Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel.
I am seeing the army in Tanzania. I am seeing the army in Tanzania, and I am seeing them dethroning the Samia Suluhu Hassan, who will have been declared the winner of those elections in Tanzania. I am seeing the army dethroning Samia Suluhu Hassan. So this is a call to prayer to this Muslim president, Samia Suluhu Hassan. You need to pray because I see the army rising up, wanting to dethrone you or to overthrow you. This is a coup. This is a coup that I am seeing in Tanzania. So let us pray against this coup by the army and the people of Tanzania. I see the youth angry. I see the people not pleased with what is going to happen. This result where you be declared the winner. I see a coup in Tanzania.
Mountains are falling. Hii ni mzito. Na wale watu ambao unantazama kutokea mataifa jirani, especially taifa la Tanzania. This is prophecy concerning the nation Tanzania. Number one, the Lord is coming. He will rule the nation Tanzania. Bwana anakuja kutawala Tanzania. Bwana, the Lord. The Lord. So number two, because Bwana anakuja kuitawala Tanzania, every foundation that is not of God will be shaken, especially political foundations. And he will replace it and put a new God's people foundation. Thus says the Lord. Bwana ataitikisa nchi ya Tanzania yote na misingi yote isiyokuwa ya kiungu. Na hii hakika itatokea mbele ya macho ya dunia. Mbele ya macho ya dunia. Number three, some prominent politicians will die. This is Tanzania. Some prominent politicians will die. Why? Because of the foundation of death ambaye waliweka. Maana Biblia inasema auaye kwa upanga atafanya nini? Ehe. And some of them will run out of the country and away by resigning, for the Lord has come. For the Lord has come. Number four, listen to me very careful. Number four, the nation Tanzania will be having a president who is of the Lord. A nation Tanzania will be having a president who is of the Lord. Whether in the near future or far future. Na hii hakika itatokea. Watch and pray. Number five, the Lord's people should know that there will be chaos in the land. Kutakuwa na vita Tanzania, lakini ni Mungu ameruhusu kwa sababu ya kutikisa misingi. Number 8, and this one is very important. The hidden treasures will be revealed and released to God's people in Tanzania because it was hidden for them. Mungu aliificha tangu kale kwa ajili yao. Hidden treasures, vitu mzuri Mungu aliwafichia watu wake Tanzania.
Number 9, the dust will be turned into rose flowers, the dry places into rivers of life, the sorrow into joy from east, west, north, and far south of Tanzania. The world will be watching. Number 10, the Lord will appear to the leaders, preachers, and politicians in the dreams that time. Mungu atawatokea wahubiri, maaskofu na viongozi kwa ndoto kama vile ilifanyika zamani kwa Biblia. Number 11, the prophets, apostles, and Christian religious leaders will gather together in oneness to build up the new living altar of the Lord, to be released the light and to be in their positions in the entire nation Tanzania.
Karibuni sana kwenye video hii ya Kevin Anene Show, na Watanzania na washukuru nyinyi nyote kwa jinsi mlivyojitokeza na kupigania haki zenyu. Na pia Samia Suluhu jinsi alivyokuwa dikteta mkubwa katika hii Afrika, tuliona ya kwamba alifunga internet ndio dunia nzima isiweze kujua kile kinachojiri kule Tanzania. Lakini Mungu ameamua kuwatumia Wakenya ili waingie huko na kuchukua video kadhaa, na pia wale wa Tanzania ambao wanarekodi video na kusambaza dunia mzima, na wapongeza sana. Idara ya polisi, mapolisi wahakikishe ya kwamba hawaui ama kukandamiza wananchi. Hakikisheni ya kwamba mnasimama na wananchi kwa sababu bila wananchi hakuna nchi. Na jambo lingine ni kwamba Samia Suluhu vita hii hautoiweza. Umesikia vizuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu akisema ya kwamba kuna kiongozi mpya ambaye Mungu anamtayarisha. Na Mungu akikusudia kitu kufanyika ni lazima jambo hilo litafanyika. Kama Kevin Anene Show, sisi tunawatakia kila laheri na tunawaombea pia ili muweze kupata amani na pia kupata viongozi ambao watajali maslahi yenu. Kama unajua wewe ni mgeni kwenye video hii, naomba ya kwamba hakikisha umelike na pia umesubscribe kwenye channel hii. Na wale wanaonifuatilia na washukuru sana kwa kunifuatilia kila siku. Tusubiri video ingine na ndaendelea kuwapa mambo jinsi yanavyojiri. Asanteni sana na tupatane kwa video nyingine.